Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa hafla hii tukufu ya ufunguzi wa msikiti mtukufu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa baba yetu, mzee wetu, Rais mstaafu wa awamu ya pili Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Al-Habibu Sayyid Ali Abdul Qadir Al-Habashi bin Siyun, mkuu wetu wa mkoa, Sheikh wa mkoa, mkurugenzi wa Direct Aids Al-Aun Al-Mubashir, Sheikh Mbwana Urari, Al-Habib Said Ibrahim, Al-Habib Said Abubakar, Mheshimiwa Naibu Waziri Ulega, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masud Jongo, Sheikh wa wilaya na mama zangu walioko katika jukwaa, wakina baba na wakina mama, wageni wote waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli ni bahati kubwa leo kuwa tumepata fursa kuweza kuhudhuria jambo kubwa hili la ufunguzi wa msikiti, na kuwa msikiti huu asili yake ni mzee wetu, baba yetu mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa maelezo niliyopata mafupi, hili ni eneo lao la asili. Ameamua kwamba kuna mambo ya kheri ayafanye, yabaki kuwa ni athar kwa vizazi vijavyo. Na katika hayo mengi ya kheri aliyokusudia kufanywa katika ardhi hii, ameona atangulize nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni msikiti. Kwa kweli mzee umefanya jambo kubwa sana. Amemwona Mungu kwanza na akamtanguliza Mungu kwanza kabla ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ampe kheri mzee wetu, aendelee kutufundisha na kutuongoza, kwa sababu kila analolifanya mzee Ali Hassan Mwinyi sisi kwetu ni lakini ikageuka kuwa ni kubwa sasa, manake imehudhuriwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo huku kuja kwa Mheshimiwa Rais kwenye hadhara hii ameikubwisha hii hadhara ya leo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri ndugu yangu Hussein Ali Hassan Mwinyi, na ampe taufiki katika uongozi wake, na ampe hidaya katika uongozi wake, aweze kutuongoza vizuri. Waislamu tumejengewa msikiti na Al-Aun Al-Mubashir au Direct Aid, lakini msikiti lazima mfahamu kwamba ndio kituo cha kwanza kwa Muislamu. Kituo cha kwanza kwa Muislamu ni msikiti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kituo ambacho amekifanya ndio kituo kikuu ni msikiti, na ndio maana safari yake ya kutoka Maka kuja Madina ya Al-Hijra, ya kuhama baada ya kuamrishwa na Mungu kutoka Maka kwenda Madina, kazi aliyoifanya kule haikuwa kazi nyingine yoyote, ilikuwa ni kazi ya kujenga msikiti, na akashiriki na yeye mwenyewe katika kujengwa huo msikiti. Leo unajulikana kuwa ni Al-Masjidun Nabawi Al-Sharif kule Madina, Al-Madinatul Munawwara. Kwa hiyo ilikuwa ni kituo cha kila jambo, kituo cha ibada, kituo cha kufundisha watu ucha Mungu, kituo cha kuwatakasha watu na chama mbalimbali walizonazo, lakini kilikuwa ni kituo cha kujenga imani kwa Waislamu, alafu kilikuwa ni kituo cha kuwafundisha watu mambo mbalimbali yakiwemo maadili, akhlaq, mambo ya uchumi, na kila kitu. Kwa msikiti ni kituo kikuu sana kwa Waislamu. Tumepata msikiti walillahi alhamd, lakini unahitaji kutunzwa, na kazi ya kutunza sio yake tena mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, ni yetu sisi wakazi wa maeneo haya. Atakayekuwa imamu na wasaidizi wake pamoja na Waislamu wote wa eneo hili kuutunza msikiti uendelee kuwa msikiti mzuri msafi, ambao mtu akiswali anajisikia vizuri. Wakati nasoma kwa Al-Habib Said Al-Badawi Jamalullahi rahimahullah, siku moja alituambia kwamba akiswali mtu ndani ya msikiti mzuri, umejengwa vizuri, unapendeza vizuri, moyo wake unakuwa na imbisat, unakunjuka, moyo unakunjuka, kuliko mtu akiswali katika msikiti uliojifinya finya alafu hauna mandhari mazuri, hautunzwi. Haya ni maneno ya Al-Habib Ali rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo msikiti tuutunze, umejengwa na wasaidizi wetu hawa, wafadhili wetu, basi uendelee kuwa mzuri kama ambavyo ulivyokusudiwa. Na msikiti ni mahala pa kufundishwa watu mambo ya dini. Sasa hivi natakiwa watu wafundishwe mambo ya dini, wamjue Mungu, wajue aqida sahiha na wajue mafunzo yaliyokuwa sahihi, kwa sababu leo Uislamu umeingiliwa. Kila mmoja akijua kidogo shekhe, kila mmoja akajifunza kitu shekhe. Mtu akichukua kaseti yake akajifungia chumbani akasikiliza we, akitoka pale shekhe na yeye. Kwa ushekhe hauna thamani tena, jisemea tu mtu yote ajisemea mambo yake bwana, dini inakuwa inaharibika. Kwa hiyo ifundishwe akida sahihi na mafunzo sahihi ya Uislamu ili watu waondokane na matatizo mbalimbali. Pasifundishwe watu hapa mafunzo ambayo yanawatia watu kiburi, yanawaondoshea watu maadili, yanaondoshea watu kutokuwaheshimu wazee, kutokuwaheshimu mashekhe. Ilifikia mahala walileta jambo, waleta shekheism. Shekheism manake ushekhe, wakawa na beza kwamba ajifanya shekhe, ulimuona yule shekhe nani? Hamna lolote. Tunataka Mungu kasema, Mtume kasema. Utamjuaje Mungu bila shekhe? Utaijuaje Qur'ani bila shekhe? Utamjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosema bila shekhe? Hata hiyo ilmu inayokufanya ujue hii ni hadithi sahihi na hii ni hadithi dhaifu, ni mashekhe ndio wameweka utaratibu ule. Utaratibu ule ndio unaokupelekea kuiona hii hadithi sahihi na hii hadithi dhaifu. Ni huyo huyo shekhe unayembeza ndio ambaye ameweka utaratibu huo. Ya laha min ajab. Lazima tuelewe tutakwenda wapi, tutengeneze msikiti kwa mafunzo mazuri. Na walillahi alhamd, tunaye kijana wetu wa shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Mtupa Khamis. Yeye ni askari katika maaskari wangu ambaye jabari wa kuweza kusimamia mambo na kuweza kusimamia akida iliyokuwa sahihi, na kusimamia mafunzo ya Uislamu yaliyokuwa sahihi. Nasimama sana kupaeleza hapa kwa sababu ya ubovu ulioingia nchini, kwamba kila mmoja ataka kufanya jambo lake atakavyo. Katika Uislamu hakuna, Uislamu haumruhusu mtu kuweza kuchukua nafasi ya kusemea jambo mpaka awe ana daraja fulani ambayo inakubalika katika sheria ndio asemee. Sio umesoma kidogo unataka kusema. Ndio maana wazee wetu waliosoma hawa kina Sheikh Juda kina nani walikuwa hawakuruhusiwi kusema mpaka wapewe ijaza. Ijaza ni ruhusa, wapewe permit ya kusema ndio waseme. Baba, tumekupa ruhusa ya kusomesha, tumekupa ruhusa ya kuswalisha, tumekupa ruhusa ya kuawidhisha, hata mawaidha mpaka upewe ruhusa. Ndivyo ilivyokuwa. Tumekupa ruhusa ya khutba. Mtu anasimama, tumishi amesoma, msoma, msoma, kimsikiliza mwanzo mpaka mwisho, wanajua wanapoteza Waislamu, hali ya kuwa wale Waislamu wenyewe hawajui. Wamuona na Kiarabu kingi, wafikiri ndio ushehe. Sasa kama itakuwa Kiarabu kingi ni ushehe, wale tuliokuwa nao Waarabu ambao wanauza maduka, wanauza vikoi, wanauza papa, wanauza chumvi, nao utakuwa ni mashehe jamani?
Huku pwani wamejaa Waarabu chungu mzima, kila Kimwarabu shekhe, la kullu arabiyin shekh, sio bwana? Lazima shekhe mtu aliyesoma dini. Imeeleweka uzuri? Ni yule aliyesoma dini akatakharaji vizuri, akawa na akida nzuri, akawa na masomo mazuri, akawa na anaweza kufundisha vizuri, huyo ndio shekhe. Kila anakuja vijana wanatisha tisha watu, wasema Kiarabu hiki de hede hede chungu mzima na nini. Wazee wanatishika, wanajua mambo yamekuwaje. Kwa hiyo msikiti tumeupata, pafundishwe akida iliyokuwa sahihi na mafunzo ya Kiislamu yaliyokuwa sahihi, na pia tuutunze, na kiwe ni kituo kinachofundisha watu maadili, isiwe kituo kitakachotoa watu hapa wakawa katika watu wa ovyo ovyo tu ambao wanaweza kutuletea matatizo mbalimbali. Tunahitaji amani, tunahitaji utulivu. Amani ni neema, tusiiponye. Siku zote tunazungumza kwamba amani ni kama yai. Yai ukilishika inataka ulishike kwa makini. Ukilishika ovyo ovyo likakuponyoka litavunjika, na hata ulizoezoe huwezi kupata lile yai tena, lishakuwa lishaharibika. Ndio amani. Wenzetu wamekosa amani huko aliko, ndio maana tabu mpaka leo zipo. Kwa hiyo msikiti hiyo ni sehemu inayotoa watu mafunzo ya amani, watu wawe na amani, wajue Uislamu sio ugomvi, Uislamu sio ubabe. Uislamu hata mtu akiswali atakiwa awe na bashasha, talaqatul wajhi. Sio na swali umefinya uso, unaonesha wewe kama unajua sana kuswali, kama uko karibu ya Mungu kwa ule uso jinsi ulivyofinya. Mtume hakuwa hivyo. Tizama sala ya Mtume, amesema sallu kama raaitumuni usalli. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Nendeni na swala ile ile ambayo alikuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tufuate mafunzo ya wazee wetu, wametufundisha vizuri, tufundisha kuwaheshimu wazee. Kijana yoyote, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyala Allahu man yukrimuhu inda sinnihi, hajatukuzapo kijana kumtukuza mzee kwa rika lake, kwa ule uzee wake, ila Mungu naye anamkadiria mtu atakayekuja kumtukuza wakati wa uzee wake. Geuza kinyume, sifasiri upande mmoja, fasiri upande wa kinyume, kwamba akitokea mtu anamdharau mzee kwa ule uzee wake, Mwenyezi Mungu anamtengenezea mtu maalum atakayekuja kumvunjia heshima wakati wa uzee wake. Kwa hiyo lazima tujifunze adabu, lazima tujifunze maadili ili tuweze kutoa watu waliokuwa wazuri. Wasome vijana hapa, wafundishwe maadili, wafundishwe hivi, wasifundishwe fujo, wasifundishwe vita, wasifundishwe ugomvi. Vita tuvitaki katika Uislamu, hakuna, hakuna. Lazima tujenge katika nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu ameusifu mji wa Maka na akaisifu neema ya amani, akawaambia Makureishi, lakini hii ni khitabu ni am kwa watu wote, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, na wamwabudu Bwana wa nyumba hii, yani Al-Kaaba, msikiti ule wa Maka, ambaye amewalisha katika njaa na akawasalimisha na hofu, akawapa amani. Ile amani waliopewa, Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu wamwabudu sana huyo Mungu ambaye tayari amewapa amani. Tokea Muislamu anataka kuvunja amani, kwamba ndio Uislamu, ndio Uislamu, Uislamu wa nini? Hakuna Uislamu namna hiyo. Basi kwa haya machache niliyozungumza, mzee, Mwenyezi Mungu atakujaza kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam man bana lillahi masjidan walau kamihas qata bana Allahu lahu qasran fil janna, anayejenga msikiti hata kama sehemu aliyochangia yeye ni kama sehemu ile ya kiota cha pugi, ndege yule anafanana na fuvu, anafanana na yule tetere. Unasikia sana asema Mwenyezi Mungu atamjengea qasran. Qasran maana ni jumba, palace, jumba la fahari peponi. Mwenyezi Mungu anamjengea kwa mchango wake mdogo alioitia pale. Mzee wetu wewe umeshajengewa, utakuta thamani yake na thawabu zake inshallah. Siku ambayo mali haitanufaisha wala kitu chochote hakinufaishi, Mwenyezi Mungu amekushakuwekea kule kwa fadhila kubwa ambayo umeifanya. Baada ya kuzungumza haya, nilipa kazi moja tu.